Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Naam, karibu sana msikilizaji wa MCL Magazetini. Leo ni Agosti 30 mwaka 2019. Karibu sana, hii ni meza ya magazeti kutoka hapa Mwananchi Communications Limited. Tunafahamishana tu katika magazeti ya Mwananchi Communications Limited ambayo ni magazeti gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen na gazeti Mwanaspoti. Ni vichwa vipi vya habari vimepewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti hayo. Karibu sana, kama nilivyokujuza hapo awali, leo ni Agosti 30 mwaka 2019 na leo ni Ijumaa, kijoto joto hiki cha mwisho wa mwezi. Naamini mambo yanaenda swadakta. Karibu sana, mimi naitwa David Moses na ninalo gazeti Mwananchi hapa, gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, na hivyo ndivyo unavyoonekana. Kichwa cha habari, shahidi akana malalamiko, kauli za Mbowe na wenzake. Habari katika ukurasa wa 3 utapata stori hiyo ya shahidi akana malalamiko, kauli za Mbowe na wenzake. Lakini hapa katika picha huyu ni rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa akizungumza wakati wa ufunguzi wa jukwaa la 6 la uongozi Afrika lililofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Kutokana lakini kulia tunaambiwa ni Hassan Sheikh Mohamud ambaye ni rais wa zamani wa Somalia, Thabo Mbeki rais wa zamani wa Afrika Kusini, Samia Suluhu Hassan makamu wa rais na viongozi wengine hapo. Lakini chini hapo naambiwa marais wastaafu waeleza uharibifu wa mazingira. Miss Tanzania afunguka ataka kuwa daktari wa jeshi. Habari ukurasa wa 31 utapata undani wa habari hiyo. Lakini vichwa vya habari vingine hapo, mkutano CCM waikera CUF, lakini Kagere atuliza maumivu Simba, ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Lakini katika gazeti la Thecitizen, gazeti hili linalochapishwa kwa lugha ya Kiingereza siku hii ya leo Agosti 30 mwaka 2019, kwa lugha ya Kiingereza tunaambiwa ex-African leaders sound natural resources alarm. Kama tulivyoona kwenye Mwananchi, ni marais wastaafu waeleza uharibifu wa mazingira, wapaza sauti sasa. Lakini hapa chini tunaambiwa Japanese PM tells Africa to avoid drowning in debt. Mambo ya madeni hayo. Huyo ni waziri wa Japan huko ameeleza Afrika. Lakini tunaambiwa steel makers decry overlapping roles of TBS Weights Agency. Lakini tunaambia serikali yasema no more bans on food exports, hamna tena kizuizi katika usafirishaji wa chakula. Naam, utapata undani wa habari hizo kwa lugha ya Kiingereza katika gazeti la Thecitizen ambalo lipo mtaani kwako. Tunalo gazeti la michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti. Gazeti hili pia lipo mtaani kwako siku ya leo. Vichwa vya habari ukurasa wa mbele unaambiwa we Kagere hii sasa sifa, apiga mbili safi wa Brazil noma tupu. Lakini makamu rais TFF kuzikwa leo, Yanga ilinde hawa kwa Zesco United ya Luanda Mina. Lakini Sibomana awatuliza Yanga, kipigo cha muibua Makambo, vita mpya yaanza. Lakini kesho Jumamosi ni Southampton dhidi ya Manchester United. Pata nakala ya Mwanaspoti utapata undani wa habari hiyo. Lakini hapa kiburudani tunaambiwa Jux afichua penzi lake kwa Jack Wolper hadi V Money. Tunaambiwa Jux afichua penzi lake kwa Jack Wolper hadi V Money. Pata nakala ya Mwanaspoti. Naam, hizo ni habari za michezo za hapa nchini kwetu, lakini kimataifa tunaambiwa Money Talks. Pesa yaongea. Pata nakala ya Mwanaspoti. Lakini Man City yatumia pauni bilioni 1.5 kununua mastaa wake. Pesa inaongea hiyo. Pata nakala ya Mwanaspoti. Basi magazeti haya yote yapo mtaani kwako, jipatie nakala hizi zote ili uweze kupata uhondo wa habari na matukio yaliyojiri hapa nchini. Lakini pia ukitembelea mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter zitakujuza vyema kabisa. Lakini usiache kutembelea tovuti za magazeti haya, tovuti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti zitakujuza vyema kabisa.
Na sitakupeleka kiundani zaidi katika habari hizi. Subscribe MCL Digital.